Uhali gani mtazamaji wa Global TV, hii ni exclusive interview. Mimi naitwa Kurumba na Babas, niko na bilionea Sendeu Laizer ambaye amefanikiwa kupata madini mengine aina ya rubi yenye thamani ya shilingi bilioni 3.137 na milioni 100 katika machimbo yake yaliyoko Mundarara wilayani Longido mkoani Arusha. Sasa leo hii tumepata nafasi ya kuzungumza na bilionea huyu ambaye pia ni mkurugenzi wa Sendeu Agrovet Investment Limited kutueleza ni nini siri ya mafanikio yake.
Sasa tuko na mwekezaji huyu Sendeu ambaye leo hii amefanikiwa pia kufanikiwa kupata madini hayo ambayo amekuwa na mchango kwa taifa, kwa maana taifa limepata kodi, lakini pia kuna watu ambao wamelipwa mishahara na imekuwa ni awamu ya pili yeye kufanikiwa. Sendeu, nini siri ya mafanikio yako bilionea?
Ni Mungu tu peke yake. Unajua Mungu akisema hata wewe leo uko hivi. Mungu akiamua kubadilisha maisha yako hata ukateuliwa, mtu mwingine atashangaa, lakini ni Mungu anaweza akafanya mambo kama hayo. Kwa hiyo Mungu ni wa ajabu siku zote.
Utofauti wa thamani ya madini uliyopata kwa hivi sasa ya rubi na yale ya awali ni yapi, kwa yule ambaye labda alifuatilia kwa mara ya kwanza aijue tofauti hiyo kwa mara hii?
Hamna tofauti, tofauti ni wingi. Zile zilikuwa tani 5 na hizi zilikuwa tani 10, tofauti yake ni hiyo. Lakini bado ni quality ni ile ile. Hatujapata bado hatujapata ile ndogo clear. Najua ruby wanajua kabisa ni very expensive. Lakini ile clear kama gem bado hatujapata. Hii ni product party ya ruby tu ambayo tunaendelea kupata kwa sasa hivi.
Kuna jiwe moja ambalo tumeliona kubwa pale, ni la uzito gani na je, ni rahisi kupata jiwe la namna ile?
Hapana, ni Mungu tu, kwa sababu lile lina kilo 500, ni moja nzuri. Kwa hiyo ni nzuri na kwa kweli ni nzuri, sio mbaya.
Labda ili kufanikisha haya yote pamoja na Mungu, ni maandalizi yapi ambayo yanafanyika hapa ambayo unaamini pia yanachangia mafanikio haya?
Ni ufanyaji wa kazi kwa wingi. Mimi nafanya kazi sana. Mimi kila siku naamka saa 9 ya usiku. Nafanya operation mpaka saa 12 kila siku miaka yote. Kwa hiyo mimi nafanya kazi ambapo watu wengine wanashangaa. Hata wenzetu huku wanashangaa kwa nini hulali, lakini mimi napenda kufanya kazi.
Watu wangapi ambao wananufaika na uwepo wa mgodi huu na serikali inanufaikaje sasa na madini haya yanapopatikana?
Watu hapa wameshanufaika sana. Kama nilisema nilishamaliza kutengeneza miundombinu ya maji ya mifugo na binadamu kwenye maeneo haya juzi tu, hata nafikiri haina wiki. Na kuna mwalimu namsomesha na namlipa hapa miaka yote kwa ajili ya kuongeza idadi ya walimu kwenye hii shule ya Mdarara. Na kuna watoto yatima nawasomesha, naendelea tu kuwasomesha. Na pia mimi natoa msaada kwa watu moja moja hapa, moja moja. Yani sasa hivi ni kama nakaribia, yani nikiambiwa nani umemshika mkono, kama sio nusu, angalau ni robo tatu ya watu wote walioko katika kata hii. Nashika kila mtu mkono, anayepata shida anakimbia huku, akiwa amepata chochote, 100,000, 200,000, 50,000, hivyo hivyo, 500,000, hivyo hivyo. Lakini nawashika mkono watu moja moja siku zote. Yani kila siku hapa ukija kuna msaada inatolewa kila siku iendako. Ni nyingi mpaka nagombana hata na watu wa TRA namna ya kuweza mbali, inabidi mimi nichukue tena nianze kulipia kodi, lakini ni nyingi kwa kweli. Ni hela ambazo nazitoa, nakosa jinsi, kwa sababu hawa watu ni ndugu zangu. Mimi nimefanya uwekezaji ndani ya eneo la nyumbani, wajomba, shemeji, ndugu yangu mimi, ndugu yake na mama mzazi, ndugu yake na babu, wote wako hapa. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia Wamasai wote waga ni ndugu moja. Ukijaribu kusunguka hakuna hata mmoja ambaye huna uhusiano naye ya kindugu. Kwa hiyo ni nyingi, lakini kwa ajili ya usalama pia huwezi kutaja kila kitu, kwa sababu watu wengine wanaweza wakatumia hii advantage kuja kufanya mambo mengine, kukuattack kwa namna nyingine yoyote, au kukadiria, kwa sababu kama unaweza kutoa hela nyingi na serikali ipate, nataka apate hela nyingi. Lakini pia sisi tunaogopa la, unamjua mtu anakuja unaogopa kumwambia mtu sina, kwa sababu sisi tunatambua kuna kitu kinaitwa laana. Mtu akija ambaye ana shida ukashindwa kumsaidia, huwezi ukakaa ukarisika, ukala chakula yako ukarisika. Lazima tu uhakikishe kwamba imekucha, jua limetua, lakini hauna uhusiano yoyote mbaya na mtu yoyote.
Imepita miezi mingapi kuanzia ulipofanikiwa mwaka jana kupata yale mengine?
Kama mwaka tu, mwaka mmoja imepita.
Mwisho kabisa, masoko sasa unayapataje? Na kama kuna mtu angehitaji kuja kununua haya madini, utaratibu wako wa kuuza ukoje?
Utaratibu uko wazi kwa sababu hata madini wenyewe wanaenda pale madini, mtu akitaka yote kufika hapa lazima aende kwa RMO, afisa madini wa mkazi wa Arusha, anaomba kibali. Mimi namuomba RMO ampe kibali, namwandikia barua ampe kibali huyo mteja aje hapa tufanye negotiation ya bei. Kwa hiyo kwenye soko tunaweza kuna namna nyingi ambazo mtu anaweza akaja akanunua.
Okay, mwisho kabisa sasa, wito wako ni upi kwa wachimbaji wenzako, kwa maana ya kwamba kuna sheria ambazo serikali imetaka mzifate na kuna hivi ambavyo na nyinyi mnanufaika kama wawekezaji. Wito wako kwao, kwa sababu kwa jamii umeshaeleza namna ambavyo mnashirikiana nao. Sasa wito wako kama mwekezaji kwa serikali, au una kipi cha kuiambia serikali?
Ni kwamba nataka niwaambie tu wachimbaji kwamba madini ukijaribu kuangalia kiuhalisia ni mali ya serikali ambayo serikali ina hold kwetu ili wao waweze kupata kitu. Yaani maana wao unachimba lakini serikali hawakupi kitu chochote, lakini wanaisa kwa sababu mali ni ya kwao. Sasa tutakachotakiwa ifanyike, inatakiwa tutambue hilo, tulipe na tuzingatie sheria zote na tulipe pesa zote zinazotakiwa na serikali ili tusipate shida, kwa sababu kinyume na hayo kuna challenges nyingi. Hata kwa mfano sasa hivi mimi umesikia majungu mengi nayapata maeneo haya haya na maeneo mengine. Sasa kimbilio langu ni serikali. Sasa kama serikali pia naharibu serikali pia, ina maana sitapata sehemu ya kuweka mgongo. Kwa hiyo lazima nitengeneze negotiation na serikali, na kutengeneza negotiation na serikali kwanza ni kulipa kodi kwa kile ambacho nimekipata, na pili kuweka wazi. Kwa hiyo ina maana sasa hivi hakuna mtu mwingine anaweza kupita njia nyingine akasema uongo, kwa sababu kila kitu kiko wazi. Akisema uongo tu ikifanyika uchunguzi tajulikana. Sasa mimi nimeweka kila kitu wazi. Sasa
Miongoni mwa majungu hayo bilionea ni ili swala la kutobozeana. Sasa kwa sababu waziri hapa amelizungumza na ameliweka vizuri, liweke pia wazi ili watu wafahamu hayo yanaongelewa kama hayako vile ambavyo wanayasikia.
no, mimi ninachofanya, ninachotaka tu, nataka kila mtu afanye kazi kwenye eneo lake. Migodi hapa tuko nyingi, tuko karibu, lakini ndio mipaka inajulikana ya juu na ya chini inajulikana. Kila mtu akifanya kwenye eneo lake tutafanya kazi vizuri.
Na wewe hujaingia kwenye mpaka wa mtu.
Lakini no, mimi sitaki na sitaingia. Kwa sababu kwanza mimi sipendi aibu ya kuja kufukuzwa. Unajua ni sawa, ni kama mwizi. Sasa siku zote ukishaonekana wewe ni mwizi alafu ukafukuzwa na hujapata kitu ukaanza kukembea na mikoba yako, si aibu? Kwa hiyo mimi sitaki. Mimi nime maintain eneo langu, nimeweka surveyors wa international surveyors ambao wanaweza kufanya kujua mipaka ya chini na juu. Kwa hiyo na ramani ya eneo langu nikiwa juu. Kwa hiyo mimi nafanya kazi ndani ya eneo langu na nataka nifanye tu pale. Na bahati nzuri Mungu amenibariki pale. Siwezi kuingiza tena tamaa ya kuhangaika. Kama kuna sehemu nyingine na watu wengine wapate. Sababu si Wamasai, kila mtu ana ng'ombe upande ule na mwingine ana upande. Hata tunapunguza namna fulani ya watu kukuja kuomba msaada. Tukipata wengi basi tunaweza tukatulia, lakini mtu mmoja anapa watu wanamzunguka sana. Naam.
Mwisho kabisa, serikali ifanye kipi kwenye sekta ya madini hasa kwa wawekezaji wazao, likiwa swali la mwisho kabisa?
Ni ushirikiano tunaopata sasa hivi na Wizara ya Madini ni nzuri, kwa sababu mimi ninachotaka ni zile haki za msingi basi siwepo, na kwa sababu tulishapeleka malalamiko yetu mingi sana ya kwa ajili ya kuboreshwa masuala ya madini. Karibia miaka enzi ile ya Magufuli sasa, kwa sababu huyu waziri ndiye alikuwepo tu wakati ule, tumepeleka imekubalika. Hii sasa hivi tozo ambazo zinafanyika sasa hivi ni rafiki, haziumizi. Wewe mwenyewe umeona hii hela ambayo inatoka serikalini, pamoja na kwamba hawana gharama yoyote, lakini tunaona kama inalipika. Kwa hiyo sasa hivi tunachotaka tu ni ile usimamizi tu uendelee kuwa kama ilivyo, basi mambo yaendelee.
Asante sana.